Wasagena. Dude linaanza pale pale ambapo tulikuwa tumeishia bana, na hii ni sehemu ya 4, na kama bado hujaweza kutazama episode za nyuma basi ni vyema ukaenda kutazama haraka iwezekanavyo, kwani tuliotazama episode za nyuma ndio tunaujua ukali wa hii picha, kwani kupitia episode za nyuma tumeweza kujifunza mambo mengi sana, ila kupitia hii episode ya 4 tutaenda kujifunza zaidi. Na ili kupata episode zilizopita ni simple tu, kwenye video hii upande wa juu upande wa kulia kuna kitufe kitajitokeza, utakibofya hicho na kufanya hivyo kitakupeleka direct kwenda kutazama episode zilizopita. Na hili dude linakwenda kwa jina la High School Magic. Basi bana, mzigo unadondokea hapa. Tunamuona bidada siku ya leo ndo alikuwa ameanza mafunzo ya kuhakikisha kwamba anajua ni namna gani ya kuweza kuzicontrol nguvu zake, na Teacher Helen ndo alikuwa amesimama mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba anamfundisha bidada mpaka anaelewa ni namna gani ambavyo anaweza kucontrol nguvu zake. Kitu ambacho kinahitajika, hakikisha una focus, akili yako iwe inawaza kitu kimoja tu na usiwaze kitu kingine. Hakikisha kwamba unaitoa nafsi yako na unaiongoza. Lakini kila bidada alipokuwa akijaribu alikuwa akifeli, yani kila alipokuwa akijaribu kuitoa nafsi yake kwenye mwili wake alikuwa akifeli. Kiukweli na feli, sijui ni kwa sababu gani nashindwa kuiongoza hii nafsi na itoke kwenye mwili wangu. Oh my God. Sikutaka kufanya hivi lakini sina namna ya kufanya, kwa sababu nikifanya hivi ndio itakuwa rahisi kabisa wewe kuweza kucontrol nguvu zako. Basi Teacher Helen alichokifanya, kamshika bidada mikono pale, alafu kaanza kuvuta hisia pale, na alipovuta hisia ghafla kuna nguvu zilimtoka bidada na zikaingia kwa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Teacher Ellen. Kaweza kusema kwamba kwa sasa hivi nadhani utakuwa sawa. Mimi nina uwezo wa kuinyonya hofu ya kila mtu. Yaani nikiona umeshindwa kabisa kuongoza nguvu zako, kitu ambacho nakifanya na inyonya hofu, nikishanyonya hofu basi unakuwa hauna hofu kabisa na una uwezo wa kufanya kila kitu ambacho unakihitaji. Kwa sasa hivi nimeweza kunyonya mashaka yako yote, hapo ulipo hauna hofu kabisa, na najua kwa sasa hivi utaweza. So jaribu kwa mara nyingine na imani utaweza. Na bidada alijaribu, huwezi kuamini kwamba aliweza, na nafsi yake ilimove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wow, wow, wow. Mimi nilikwambia, nadhani sasa umethibitisha. Na zoezi linalofuata inatakiwa kutumia akili yako uweze kuiongoza hiyo nafsi iweze kufanya kile ambacho wewe unataka kwa kutumia tu akili yako, na kitu ambacho nakitaka uiongoze hiyo nafsi iende kwa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Israel. Basi bidada alianza kuiongoza pale, nenda nenda, lakini nafsi badala ya kwenda ikawa inamwambia, oh jamani, kiukweli wewe ni mzuri, wewe ni mrembo. Nenda bana nawe nenda. Oh jamani, unaniangusha. Lakini Teacher Helen aliweza kumwambia kwamba nadhani kwa siku ya leo inatosha, umejaribu inatosha, nadhani itakuwa ni wakati wa kupumzika na tutakutana kwa wakati mwingine. Tukirudi upande wa pili, tunaona kuna walembo walikuwa wakizamandina hapa, na huwezi kuamini ni kwamba huyu Bishangazi ndo alikuwa amewaita, na alikuwa akiwaambia kwamba kitu ambacho nimeweza kuwaitia hapa ni kuhusiana na vita ambayo inakuja. Hii vita asilimia kubwa hainihusu mimi peke yangu wala nyinyi peke yenu, inawahusu wachawi wote, na ni vita kuhusiana na wachawi pamoja na wachawi. Najua mnamfahamu Peter. Peter ni muonaji mpya na ni mtu ambaye inatakiwa muwe naye makini sana. Kila hatua kwa hatua inatakiwa mumfate. Yaani kila anachofanya nataka muweze kukijua na muhakikishe kwamba nyayo zake zote ambazo anakanyaga nyinyi mnazitambua. Muweze kufuatilia details zake zote, muweze kujua anafanya nini kwa siku, anakula nini, anatengeneza nini, anawaza nini. Yaani kila kitu ambacho anakifanya mshikaji muhakikishe mnakijua. Na pia kuna msichana mwingine anakwenda kwa jina la Joan. Naye huyo mnatakiwa muwe makini naye. Mama, umemjuaje Joan? Mimi niko kila sehemu na kila sehemu nina watu ambao wananiletea taarifa. Kwa hiyo Joan namjua vizuri, na kitu ambacho nataka nyinyi mumfuatilie hatua kwa hatua, muhakikishe kwamba mnanipa details zake zote zinazomhusu Joan. Na kitu ambacho nakitaka ni kwamba baada ya siku kadhaa, baada ya kuweza kujua kila kitu ambacho kinamhusu Joan, nataka tuweze kumteka. Oh my God, nadhani mimi muda wa kuwa kwenye hichi kikao umeshakwisha, kwa sababu hii mada ambayo inaendelea hapa mimi hainihusu kabisa. Ni mimi na mada za utekaji mimi hazipo. Fiona, nimesema kaa chini. Nimesema kaa chini. Basi bidada alichokifanya akawa anakaa pale. Nadhani mmenielewa, na wala msijali wanangu, na wala usijali. Ni salama, kila kitu kipo salama, kwa sababu hili jambo sio ombi. Hili jambo ni lazima. Yaani umetaka utafanya na hujataka ni lazima ufanye. Basi kale kakipofu kakaa kanachekacheka aka kabidada, huwezi kuamini kabisa ni kwamba hakaoni, lakini ni kachawi vibaya mno. Basi walikuwa wakisikiliza maagizo kutoka kwa mama mzazi. Na tukirudi upande wa pili tunakutana na gang la Ania hapa. Sisters, yes sisters.
Yes, sister.
Oh jamani, samanini, umeita sisters lakini mimi ni mwanaume jamani. Oh my god, tulijisahau. Nadhani wewe ni mwanafamilia wetu, nadhani kila kitu kiko sawa. Jamani dada zangu pamoja na kakangu, nilikuwa naomba kuna kitu muweze kunisaidia kwa sababu kuna jambo linanisumbua sana, na hili jambo nimekuwa nikijaribu kuweza kulitatua lakini nafeli. Wala usijali, tuambie tu kwa sababu sisi ni timu yako na tupo hapa kwa sababu ya kukusikiliza wewe, tunakuweza kukusaidia. Mimi kiukweli kuna mtu nampenda, na mtu ambaye nampenda ni Ticha Sabalo. Basi kila mtu akawa anacheka. Kiukweli nampenda na haichekeshi, ni mtu ambaye amekaa kwenye moyo wangu na kila siku nimekuwa nikipambania kuwa naye, lakini inashindikana kwa sababu kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaingilia kati. Upumbavu gani ambao unatuambia? Kwa ndo kitu ambacho umetuitia hapa. Sisi tumeacha mambo yetu ya maana kwa sababu ya kuja kusikiliza upumbavu. Yaani mtu ambaye amenipa adhabu tena siku ya jana, yaani siku ya jana tu, afu siku ya leo unakuja kutuambia upumbavu. Huwezi kuamini kwamba Ania alikasirika alafu akawa anajichenga pale, na huwezi kuamini kwamba kila mtu aliamua kujichenga na kuna mtu ambaye alimsikiliza huyu bidada. Yani kiujumla watu wote walimtenga. Na tukirudi upande wa pili tunakutana na hii couple. Huyu bidada anakwenda kwa jina la Komie na huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Jamari. Jamari, nini ambacho unakifanya? Yaani umeniambia unakuja alafu hujaja. Oh, samahani sana babe. Kiukweli kuna mambo ambayo yaliingiliana na ndo maana nilikuwa na fix. Una fix wakati ulikuwa na wanawake zako? Hapana babe, kuna vitu tu ambavyo vilikuwa vikiingiliana. Wewe ndo number 1 kwenye maisha yangu. Wewe ndo malikia wa moyo wangu. Wewe ndo kila kitu. Kuishi mimi bila wewe siwezi, unanimaliza mwenzio. Huwezi kuamini kwamba mkate haukuwa mgumu mbele ya chai. Yani huyu bidada alilainika kwa huyu mshikaji kwa sababu anampenda kinoma noma, yani mapenzi ni moto moto. Nadhani twenzetu cafeteria tukaendelee na mambo yetu. Basi wakawa wanajichenga pale. Tukirudi upande wa pili tunamwona mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Sam na alikuwa na bidada hapa na walikuwa wakibishana. Huwezi kuamini kwamba Sam kumbe ndo anahusika kuweza kumtumia yule bidada Aisha zile barua za mapenzi, na alikuwa akimwomba bidada, naomba umpelekee na hiyo. Hapana Sam, nimechoka bana, natakiwa uweze kukutana naye live na uweze kumwambia kwamba unampenda, kwa sababu hizi barua ambazo unaandika hajui ni nani ambaye anamwandikia. Ile ukimfuata direct inakuwa ni rahisi, lakini mshikaji alikuwa ni mbishi, peleka barua bana, mimi kuonana naye kiukweli inakuwa ni ngumu. Yani huyu mwamba alikuwa ni domozege, kumfuata yule bidada na kumwambia anampenda kwake ilikuwa ni kazi. Kama unakumbuka, Joan alishawahi kusema kwamba mtu ambaye akiingiliwa na jini ni lazima aanze kulipenda lile jini, na ndo ilivyokuwa kwa mshikaji kwa sasa hivi anampenda vibaya mno Aisha, na pia ndo ilivyo kwa yule mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jude. Tukirudi upande wa pili tunamwona bidada ambaye anakwenda kwa jina la Aisha alikuwa ametulia zake hapa na Joan alimfuata. Najua kila kitu ambacho unakifanya, najua una uwezo wa kuingilia watu na unawafanya unachokitaka. Najua kakangu ulimuingilia na najua kabisa kwamba ukimuingilia mtu yoyote ni lazima aanze kukupenda. Hasa nakuomba tena, nakuomba sana, naomba ukae mbali na kakangu, kaa mbali na kakangu, waguse wanaume wote lakini sio kakangu, au sio? Kwa nadhani mimi namfuata kakako. Kakako ndo ana kelele na nifuata mimi. Na kama hutaki kakako anifate, issue ni simple tu. Chukua kamba mfunge miguu yake ili asinifate. Ama ukiona ni so, hakikisha kwamba unamfuata popote anapokwenda na umshike mkono wake ili mradi asinifate mimi. Oh, basi hakuna shida. Basi kabidada kakaka anajiweka sawa. Hamed, kakaka anamuita Hamed pale. Hamed, Hamed. Yes, yes, nakuja, nakuja, nakuja. Bas Ahmed akawa amefika pale. Jamani naomba unibebe, jamani twende tukacheze. Okay, hakuna shida, hakuna shida. Basi akawa anambeba pale. Huwezi kuamini kwamba John alichokifanya kaamua kupambanisha, kwa sababu Usi amemuomba akae mbali na kakake amegoma. Basi yeye ameamua kumkomoa kwa design hii, kwa sababu anajua huyu bidada Aisha anampenda sana mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Ahmed. Basi Aisha alijisikia vibaya kinoma noma juu ya kitu ambacho amekifanya huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Joan. Yani mkuki kwa nguruwe tu, lakini kwa binadamu ni mchungu kinoma noma. Kiukweli nimeenjoy vibaya mno. Sasa unajua nini Joan, mimi kuna kitu ambacho leo nataka nikwambie. Kiukweli mimi nakupendaga sana, natamani tupate time tuwe tuna date, yani kiujumla tuwe wapenzi. Oh, date. Yani ni wazo zuri ya. Kiukweli mimi nakupenda sana, lakini nakuchukulia kama babangu wa shule. Mama, sina mvi, sijazeeka, yani mvi sina kabisa. Unamaanisha nini? Kwa unamaanisha kwamba mimi ni mzee sana? Yani mimi ni mzee kiasi kwamba unaniita mimi babako wa shule? Hapana, yani mimi ni mdogo sana.
Au sio? Au sio? Naijua hiyo. Basi mshikaji alichokifanya akawa anacheza pale. Ahmed, utanibeba tena eh? Asajibebe bebe. Basi bana, tukirudi upande wa pili tunakutana na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Greg na alikuwa na Kate hapa. Mambo vipi Kate? Kama kawa. Alafu Kate, hivi unajua kwamba kuna kitu natamani kukwambia? Yes, niambie tu wala usijali. Kiukweli Kate, mimi nakupenda. Yaani mimi nakupenda sana tofauti na vile ambavyo wewe unafikiria. Wewe ni mwanamke ambaye umekaa kwenye moyo wangu. Nashangaa tu kuna kipindi nilianza kumpenda Ani, sijui alinifanya nini, hata mimi mwenyewe sielewi, lakini kwa sasa hivi najielewa. Kiukweli mwanamke ambaye nampenda ni wewe, na nilitaka nije nikwambie nakupenda, lakini sijui ni shetani gani aliniingia nikajikuta naenda kumwambia Ani nampenda, lakini hiyo sio kweli. Yani sijawahi kumpenda kabisa, ni mwanamke ambaye nampenda ni wewe hapa. Na muda si punde, wakati mshikaji alikuwa akitupa voko kwa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kate, Mr. Hambo aliingia hapa. Oh Kate, mambo vipi? Naona uko na Greg hapa, mbwa wa Ani. Hapana, usiseme hivyo, huyu ndo mbwa wa Ani ambaye Ani amekuwa akimzungumzia kwamba ni mbwa wake. Naona anakutongoza hapa, hajatosheka kuwa mbwa wa Ani na anachotaka pia awe mbuzi wako. Basi mshikaji alimtia ngumi pale mwembe chali. Ghafla teacher aliingilia kati kwa sababu wamba walitaka wazichape kinoma noma wa vidume wawili. Nenda ofisini, nenda ofisini kwa sababu nina adhabu kali dhidi yenu. Huwezi kuamini kwamba wa vidume wawili walipelekwa ofisini kwenda kupewa adhabu. Na tukirudi upande wa pili tunamwona bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ella, alikuwa na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Israel. Kitu ambacho inatakiwa ukifanye, hakikisha kwamba unajigawanisha na mnakuwa wawili, tunamzeveza huyo mshikaji alafu tunazama ndina. Yaani ilikuwa ni zoo na hii zoo inatakiwa kuingilia kwa kulipa, lakini hao washikaji kitu ambacho wanataka kukifanya, wanataka kutumia uwezo wa huyo bidada ili mradi waweze kuingia free. Basi bidada alichokifanya akajigawa pale, alafu alichokifanya kaituma nafsi yake mpaka kwa huyu mlinzi. Basi alimfuata pale, mambo vipi, kama kawa, shwari shwari, nilikuwa naomba walau dakika moja tuweze kuongea. Basi bidada kamweka pembeni pale mlinzi na wakawa wanabonga pale, lakini huwezi kuamini kwamba miamba walikuwa wakizama ndina taratibu, na bidada aliendelea kupiga story na huyu mlinzi wakati wamba wakizama ndina. Basi walifanikiwa kuweza kuzama ndina. Kitu ambacho inatakiwa uweze kukifanya, basi ile nafsi yako inatakiwa uweze kuirudisha tena kwenye mwili wako. Basi bidada alianza kufanya hivyo, lakini kila akijaribu alikuwa akishindwa pale. Jaribu jaribu, unaweza unaweza. Basi bidada alijaribu kwa mara ya pili, lakini bado alikuwa akishindwa. Basi alikuwa akiichungulia ile nafsi yake na anaambia njoo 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 njoo, lakini nafsi yake ilikuwa busy kabisa, inaendelea kuzungumza na huyo mlinzi. Na tukirudi upande wa pili, upande wa shule, principal alikuwa akitangaza matangazo kadha wa kadha, na alikuwa akiwaambia kwamba wanafunzi kwa sasa hivi nimeweza kuleta nafasi ya kuweza kujifunza michezo mbalimbali na mashindano yatafanyika na mshindi atakuwa akipewa zawadi zake pale. Basi wanafunzi walikuwa ni makofi tu, wana enjoy kinoma noma. Mimi nitahakikisha kwamba kwenye hii shule nawaletea michezo mbalimbali kwa sababu nataka niwe principal bora tofauti na maprincipal wote ambao wamepita. Yaani huwezi kuamini kwamba principal alikuwa akijisifia kinoma noma na anajikubali vibaya mno. Basi wanafunzi walikuwa wakimpigia makofi tu pale kwa sababu huyu mshikaji alikuwa akizungumza point za kufa mtu, na alikuwa akisema kwamba nitahakikisha kwamba kwenye hii shule mnakuwa namba moja kwenye swala zima la michezo, kwani nitawaletea walimu bora na watu ambao watakuwa wakifanya vizuri. Basi wanafunzi waliendelea kumpigia makofi pale. Tukirudi upande wa pili tunamwona mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Peter, na kuna bidada akawa anamsogelea pale Peter na akaweza kumwambia kwamba mimi najua kabisa kwamba wewe ni mwonaji mpya. Mwonaji? Mwonaji ndo nini kwani? Najua unajificha, lakini mimi nakujua vizuri sana kwa sababu na mimi ni kama wewe, na mimi sio binadamu ambaye nimekamilika. Kivipi? Sikuelewi, yani kutokuwa binadamu umekamilika, sijui uonaji ndo nini? Yani mimi nimekuambia hivi, mimi sio binadamu wa kawaida, na mimi uwezo wangu nina uwezo wa kuisoma akili yako inawaza nini, na mimi nimegundua kabisa kwamba wewe hapo unawaza uniamini au usiniamini, unabisha. Na kitu kingine pia hapo unawaza uondoke ama ubaki. Mshikaji akawa anashangaa kwa sababu huyu bidada kila kitu ambacho anakiwaza mshikaji, basi huyu bidada alikuwa akikijua. Akamwambia kwamba kiukweli mimi na wewe ni kitu kimoja, na mshikaji alibaki amedua pale, na bidada alikuwa akimcheka kwa sababu anaisoma akili yake mwanzo mwisho. Na muda si punde teacher akawa ameingia. Siku ya leo nadhani tutajifunza kitu cha tofauti sana kwa sababu tuko wachache na nilitaka tuwe wachache ili mradi tuweze kujifunza kitu kikubwa. Na teacher akawa anajisachi. Unajua teacher anajisachi nini? Nimemsoma, nimegundua kwamba amepoteza simu yake. Jamani wanafunzi, samanini, hivi nilikuja na simu hapa? Hapana, ukuja na simu. Oh my god. Basi nakuja sio muda mrefu kwa sababu itakuwa nimeiacha ofisini. Basi teacher akawa anajichenga pale. Peter alibaki ameshangaa. Mimi naitwa Sofia, najua wewe unaitwa Peter. Nimefurahi sana kuonana na wewe. Alafu kabidada kakamsogelea tena rafiki yake, anaogopa, kanaogopa kamuonaje. Basi akawa anamcheka mshikaji kwa sababu ni kweli mshikaji alikuwa anaonesha Uso wa uoga kinoma noma. Na tukirudi upande wa pili tunamwona Sabaru alikuwa na mpenzi wake hapa, alikuwa akipenzika kinoma noma. Ghafla aka kabidada kalimtimbia na kuweza kumuomba kwamba naomba walau dakika 2 tu tuweze kuongea, lakini Sabaru aliweza kumwambia twenzao achana naye, amna dakika 2 tu niweze kuongea naye. Samahani sana teacher, nilikuwa naomba uweze kunipatia masomo ya ziada kwa sababu napata tabu sana kwenye mahesabu. Oh, wala usijali, mimi nitakupatia na wala usinilipe kitu chochote, nitakufanyia free sana. Kwa kuwa bidada alikuwa akihitaji kumlipa teacher, lakini teacher aliweza kumwambia kwamba mimi nitakufanyia free kabisa. Basi bana, baada ya kuweza kumaliza mazungumzo na huyu bidada akamrudia mpenzi wake na akawa anapiga story huku wanaondoka. Kiukweli alikuwa anahitaji niweze kumfundisha mahesabu tu na hakuna kitu kingine ambacho kinaendelea. Basi teacher aliweza kumwambia kwamba hakikisha kwamba unakuwa makini na huyu binti kwa sababu kuna muda akili zake zinaruka, atakupiga matukio hapa mpaka mwenyewe utakuwa unashangaa. Wala usijali, mimi ndo kiboko ya wale mabinti wasumbufu. Na tukirudi upande wa pili tunamwona mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Pardon, na alikuwa na wenzake hapa, na kitu ambacho alikuwa akikifanya ni mazoezi ya mchezo wa kukimbia, kwa sababu hichi kipindi kutakuwa na mashindano ya michezo mbalimbali. Kwa maana hiyo mshikaji alikuwa na kipaji cha mchezo wa kukimbia, so alikuwa akifanya mazoezi pale, na muda si punde huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Rosalie aliwatimbia pale na kuweza kuambia kwamba nilikuwa naomba kuweza kujiunga na ninyi, na siku ya leo nilikuwa naomba niweze kushindana na huyu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Pardon, lakini alimcheka kwa sababu aliona kwamba hawezi kushindana na yeye kwa sababu mshikaji alikuwa ni bingwa vibaya mno kwenye huu mchezo wa riadha. Lakini huwezi kuamini kwamba alikubali, na kilichofuata ni hiki hapo. Alikaa gadi 1 2 3 twende, basi wakaanza kupasha pale, na mshikaji Pardon alikuwa ameshika nafasi ya kwanza, lakini bidada alichokifanya akawagandisha pale, alafu akawa anaenda mdogo mdogo, lakini Peter huwezi kuamini kwamba hakuganda kabisa. So bidada akawa anamzomea hilo hilo, alafu taratibu akawagandua pale, lakini mwisho wa siku bidada akawa ameshinda. Na Pardon alibaki anashangaa, nimeshindwaje shindwaje mbele ya mtoto wa kike? Wenzake wanamcheka, ameshindwa, mtoto wa kike amemshinda huyo. Yaani ambao alikuwa akimcheka kinoma noma. Huwezi kuamini kwamba mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Peter alibaki akishangaa kwamba ni nani ambaye ana uwezo kama huu, kwa sababu hajawahi kuona mtu wa kawaida ana uwezo kama huu zaidi ya yule mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Time Traveler. Hapa namzungumzia Shogule. So mshikaji alishangaa vibaya mno kwa sababu aka kabidada kalionyesha uwezo wa kufa mtu. Basi bana, huu ndio utakuwa mwisho wa episode ya 4, na usibonyeze kidude chochote kwa sababu nakusogezea episode ya 5 sasa hivi, kwa sababu nakukubali kinomanoma. Stop. Kuna watu wamekuwa wakinisumbua kwamba wanaulizia ile ngoma yetu ya hapa ni wapi, ni nani ameimba na jina lake inaitwaje. Basi ngoma ndo hiyo hapo. Hiyo msanii anaitwa Kamba the Don. So ingia YouTube, andika Kamba the Don, andika hapa ni wapi. So utaiona hiyo ngoma ambayo watu wengi wamekuwa wakiniulizia. Nadhani hapo nimeshusha ukimya. Basi bana, dude linaanza pale pale ambapo tulikuwa tumeishia, na mzigo unakwenda kwa jina la High School Magic. Na hii ni episode ya 5 na mimi ni yule yule Genius sauti ya Simba. Basi bana, tunaanza pale pale ambapo tulikuwa tumeishia. Tunamwona mshikaji Peter alikuwa akitapatapa kufikiria kwamba huyu bidada ni nani, ametokea wapi na uwezo ameutolea wapi. Tukirudi upande wa pili tunamwona yule Bishangazi alikuwa amemuita Fiona na kuweza kumwambia kwamba siku ya leo ndio ile siku ambayo tulikuwa tukiisubiri kwa muda mrefu. Siku gani mama? Siku ya kuweza kumteka bidada ambaye anakwenda kwa jina la Joan. Hapana bana mama, mimi nishakwambia kwamba masuala ya utekaji mimi niweke nayo mbali, mimi sio gaidi mamangu. Hapana, huu sio ugaidi, hii ni namna ya kuweza kulinda uwezo wetu, na hii ni dawa nakupatia. Fanya kitu kimoja, ukifika karibu yake hakikisha kwamba unampulizia machoni, na baada ya kuweza kufanya hivyo basi utakuwa umekamilisha zoezi lako kirahisi kabisa, kwa sababu hii dawa ina nguvu kuliko chochote kile, na hamna mtu ambaye ana uwezo wa kuhimili hii dawa. Yaani hakuna mchawi ambaye ana uwezo wa kuhimili hii dawa. Lakini huwezi kuamini kwamba bidada alikuwa akilalamika na kuweza kusema kwamba mama, mimi nafanya hii kwa ajili yako, lakini mimi sipendi, yaani mimi sipendi. Lakini akawa ameshachukua ile dawa kwa sababu ya kwenda kumfanyia kitu kibaya bidada ambaye anakwenda kwa jina la Joan. Tukirudi upande wa pili tunakutana na hii couple. Yaani huwezi kuamini kwamba hii couple ilikuwa kasi vibaya mno. Hii couple imeanza mahusiano sio muda mrefu, lakini wako kasi vibaya mno. Hapo walipo walikuwa wakichat huku wakitumiana picha na video za uchi. Yaani mshikaji alikuwa akijilamba midomo tu kwa sababu huyu bidada alikuwa akimtumia picha za uchi, lakini hizo picha mimi siwezi kuonesha hata kidogo kwa sababu ya masharti na pia kwa sababu ya maadhi ya chaneli yangu. Na pia mimi kama Genius sauti ya Simba Siwezi kuonesha vitu kama hivi kwa sababu ya kuweza kuzingatia maadili, ili mradi hata watoto wadogo waweze kuitazama. Basi hao watu walikuwa wakitumia na picha za uchi pale. Basi mshikaji alikuwa akipagawa kinoma noma na huu mwili wa huyu bidada, na wakati mshikaji yuko shuleni, ghafla rafiki yake ambaye anakwenda kwa jina la Ambo alishangaa kuona mshikaji ana picha za uchi za yule bidada. We mwamba, mbona una hatari hivi? Kumbe una picha za huyu dada? Yes, kwani kuna baya? Si mpenzi wangu? Sawa, lakini kuna jambo ambalo mimi nilitaka nikushauri mwamba. Unajua kwamba wewe ni maskini sana mwanangu, alafu yule bidada kwa wanatokea familia ya kitajiri, una uwezo wa kupata kitu. Unamaanisha nini? Yaani kitu ambacho nakimaanisha, fanya kitu kimoja, fungua akaunti ya pembeni, na ukishafungua akaunti ya pembeni mtext mwambie kwamba nina picha zako za uchi, nilipe pesa kadhaa, la sivyo nitazivujisha. Ukifanya hivyo ni lazima atakulipa pesa, utapata pesa nyingi sana, kwa sababu unavyojua ni kwamba yule bidada kwao ni matajiri na ni rahisi kuweza kupata pesa. Changamka, changamka mwanangu. Lakini mshikaji aligoma pale kwa sababu sio vitu ambavyo anavipenda, na alimwambia kwamba nampenda sana mwanamke wangu, siwezi kufanya hivyo. Hivi una akili kweli wewe? Yaani unaacha kuzingatia pesa unazingatia mapenzi? Oh mwanangu, umeniangusha kinoma noma. Basi mwamba akaamua ajichenge kwa sababu akaona huyu rafiki sio rafiki mzuri bana. Tukirudi upande pili, tunamwona mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Peter alimfuata bidada ambaye anakwenda kwa jina la Rosarina, akaweza kumwambia kwamba niliona kila kitu ambacho ulikifanya siku ya jana, siku ya michezo, kwa sababu ni kitu ambacho ulifanya na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kujua zaidi yangu, kwa sababu na mimi nina nguvu kama wewe. Vipi unanijua? Lakini bidada alikuwa amjui mshikaji. Nadhani itakuwa unijui, basi mimi naitwa Peter na mimi ndo muonaji wa kila mtu. Lakini bidada alikuwa mbishi kwa sababu alikuwa atamani kabisa kuweza kumjua zaidi mshikaji, na mshikaji akaweza kumwambia kwamba wala usijali, na mimi sio mtu mbaya, bali ni mtu mzuri, na mimi ni mtu kama wewe tu. Na mshikaji akawa anajichenga pale. Tukirudi upande pili, tunamwona bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kate, na alichokifanya kamziba macho mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Greg, naambie kisia mimi ni nani? Ah, wewe utakuwa mamangu, toka hapo na wewe. Vipi? Yaani unamwaza mamako mpaka skonga. Lakini mshikaji akaamua ajichenge pale, awaache wawe huru. Basi mshikaji akawa anamwambia kwamba kiukweli nampenda sana mamangu, kwa nikajua ni mamangu. Mamako ana mikono kama hii? Hapana, lakini mamangu nampenda kwa muda wote, hata mtu akinigusa tunahisi ni mamangu amenigusa. Bidada aliweza kumwambia kwamba nimekuja kuomba msamaha kwa kile ambacho kilitokea siku ya jana, kwa sababu ni makosa, nilikosea. Oh jamani, jamani, wala usijali, yani mimi kiukweli kila kitu kiko sawa. Yani mshikaji alimsamehe bidada pale pale na hakuna jambo kwake kwa sababu anampenda kinoma noma. Na muda si punde ticha akawa amemuita Kate pale na akaweza kumwambia kwamba nimepata taarifa nyumbani kwenu ni kwamba babako anaumwa kinoma noma. Basi bidada alitoka kasi vibaya mno na alifika mpaka nyumbani kwao. Kikweli babako anaumwa sana na amebakiza siku chache sana za kuishi duniani, haziwezi kufika 3 wala 4, na zikifika hata 5 itakuwa ni neema kubwa sana ya Mwenyezi Mungu. Na kitu ambacho kinahitajika hapa ni maombi tu na so kitu kingine, kwa sababu ni ngumu sana huyu mtu kupona, kwa sababu ugonjwa ambao anaumwa ni ugonjwa ambao hautibiki kabisa. Huwezi kuamini kwamba bidada alikuwa anapitia kwenye wakati mgumu vibaya mno, kwa sababu babake ndo kiumbe pekee ambaye anampenda vibaya mno kwenye maisha yake na ndo tumaini la kila kitu. Yani amekuwa akimkea tangu zamani na ndo mtu ambaye anampenda kuliko chochote na yuko tayari kufanya jambo lolote kwa sababu ya babake mzazi. Na tukirudi upande pili, tunamwona mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Peter. Alifika toilet, alikuwa akinawa, na baada ya kunawa kwa bahati mbaya akashika ukuta, na baada ya kushika ukuta akaona kitu kikubwa ambacho kitakuja kumkuta mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Greg. Huwezi kuamini kwamba mwamba aliogopa vibaya mno kwa sababu aliona mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Greg alikuwa anakufa pale na anayemuua ni mwanamke. Basi mshikaji alitoka kasi. Tukirudi upande pili, tunamuona mwamba ambaye anakwenda kwa jina la Pardon. Alikuwa na mwenzake walikuwa wakipiga story hapa, na muda si punde kabidada kakaja. Basi mwamba akabidi ampishe hapa, na baada ya kumpisha basi wakawa wanapiga story mbili tatu. Ah, unanikumbuka? Yes, nakukumbuka. Wewe ndio uliyenishinda siku ile kwenye pambano. Yeah, lakini mimi najua uliniibia kwa sababu mwanamke ni ngumu sana kuweza kumzidi mwanaume. Basi kabidada kaka kanajitetea pale, mwisho wa siku kakajitambulisha kwamba mimi naitwa Rosary na mimi naitwa Pardon. Basi walikuwa wakipiga story mbili tatu za hapa na pale, na mshikaji alikuwa akimwambia kwamba nafurahi sana kuweza kuonana na mwanamke mrembo kama wewe, na bidada akaweza kumwambia kwamba na mimi nafurahi sana kuonana na handsome boy kama wewe. Basi kilichofuata wakawa wanatembea tembea huku wakipiga story moja mbili tatu, na tukirudi upande wa pili tunamuona mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Hambo, na siku ya leo alikuwa ametembelewa hapa na mtu ambaye alikuwa amemtembelea akawa anamkumbatia hapa. Vipi kunimisi? Kiukweli mimi nilikumisi sana. Vipi, uko sawa? Yes, niko sawa. Uko sawa? Yaani uko sawa? Yaani kwa maana hiyo uko vizuri, unaendelea, una afya njema, una enjoy na unajua kabisa una pesa yangu. Yaani una enjoy, una fly. No, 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 no. Hapana. Una enjoy kivipi? How? Hi.
Una enjoy? Good. Vizuri, vizuri. Kama una enjoy na hauna pesa yangu, kiukweli leo nitakufanya vitu vibaya. Na nikwambie kitu kimoja, kiukweli pesa yangu ndo kila kitu. Ulikuja kiustaarabu miezi 6 iliyopita na ukasema nikukopee zaidi ya naira milioni 5 na ukasema utanirudishia, lakini imeshapita miezi 6 hujanirudishia pesa yangu. Sasa nikwambie kitu kimoja, mimi ni mtu mbaya vibaya mno. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri ni kwamba wewe ni mchawi na mimi pia ni mchawi, na huwezi kunidhulumu pesa yangu ambayo ni zaidi ya milioni 5. Ni lazima tu utanilipa, mpumbavu mkubwa. Kashikaji kalikuwa kakijitetea, kumbe aka kashikaji kana deni kubwa kwa huyu mshikaji ambaye hatumjui ni nani, ametokea wapi, lakini huyu mshikaji aliweza kuzungumza kwamba yeye ni mchawi kama haka kajamaa. Yani huyu mwamba alikuwa anaonekana ni katiri vibaya mno, yani anaonekana ni gaidi kinoma noma. He, niambie pesa yangu iko wapi? Huna pesa. Yani huna pesa yangu mimi. Asa nikwambie kitu kimoja, kuna mambo mawili tu yatakutokea usiponilipa pesa yangu. Jambo la kwanza, nitakupoteza, nitakugeuza majivu, nitakuweka kwenye bidhaa yangu nikufanye biashara. Na jambo la pili, unamkumbuka. Oh my God, kumbe niko shuleni. Usijibu chochote, usijibu chochote. Yani ukijibu nitakupididi. Ukijibu nitakupididi. Hapa niko shuleni, inatakiwa upole. Vipi, unamkumbuka yule Uncle Mike? Nakuuliza, unamkumbuka Uncle Mike? Ndio, namkumbuka, alikufa. Oh, alikufa eh? Unadhani alikufa kifo gani? Aliuawa. Oh. Asa nikwambie kitu kimoja, alimuua yule Uncle Mike, ni mimi nilimuua. Nilimuua tena, nilimuua kifo cha kikatili. Asa sikia kitu kimoja, nakupa wiki 2 tu, usiponipa pesa yangu. Oh, usiponipa pesa yangu na kukili. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alikuwa na roho ya kikatili vibaya mno, yani linaonekana ni nyang'au la kufa mtu. Basi bana, tukirudi upande wa pili tunamwona bidada Aisha alikuwa ametoka toi na alikuwa akitoka nje, lakini kuna bidada kakamuona kakawa kanamcheka pale, alafu then kakazama kule toi. Yani kanamcheka kwa sababu huyu bidada aliaibishwa na yule mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Hamed. Basi Aisha alichokifanya kaenda kumfungia pale, alafu alichokifanya kajibadilisha kwa yule bidada. Huwezi kuamini kwamba kumbe Aisha na ana uwezo wa kujibadilisha kwa mtu yoyote ambaye anamtaka. Yani huyu bidada ana nguvu kinoma noma tofauti na wengine wengi, na alichokifanya kaja class pale na kaanza kusema kwamba jamani class, kiukweli mimi nampenda sana Ahmed na nimekuwa nikishindwa kumwambia kwa sababu ya urafiki wetu. Kiukweli ni mwanaume ambaye nampenda sana, na kila mtu alibaki akimshangaa pale, na kilichofuata ni kwamba walikuwa wakimcheka pale. Msinicheke jamani, mimi nampenda sana Ahmed. Nini ambacho mnacheka? Mnacheka nini? Basi Ahmed kamfuata pale, wala usijali, kila kitu kiko sawa, njoo hapa. Basi mshikaji alichokifanya akamchapa mate, kila mtu he he, yani kila mtu alibaki anamshangaa, na bidada alibaki amedua. Wala usijali, kila kitu kiko sawa, mimi niko upande wako na mimi nakupenda sana wewe. Na kila mtu alibaki akicheka kwa sababu inachekesha kinoma noma. Yani hii ilimshangaza kila mmoja mmoja kwa sababu hawa ni marafiki. Na bidada alichokifanya alitoka nje akiwa na aibu kubwa. Hasa nyinyi mnacheka nini? Mbona mnacheka kama wapumbavu? Basi mwamba kaenda kugonga na wana pale, afu akarudi akakaa. Huwezi kuamini kwamba bidada baada ya kuweza kurudi kwenye umbile lake alijisikia vibaya, kwa sababu kumbe mshikaji Hamed sio kwamba hapendi wanawake, bali hampendi yeye, na alikuwa akimpenda sana huyu bidada ambaye alichukua umbo lake. Yani kiujumla bidada alikuwa amejitafutia matatizo na alihakikisha kwamba amewatafutia wengine nafasi ya kwanza kupendana. Tukirudi upande pili tunamwona Joan hapa, na muda si mrefu kuna bidada akawa amemuita na alivyogeuka kapuliziwa dawa pale. Huwezi kuamini kwamba Joan aliganda pale pale, na muda si mrefu akawa anafika Jude hapa. Nini ambacho unakifanya? Umemfanyia nini dadangu? Basi Jude akawa anamfuata huyo mtoto wa kike ili mradi aweze kumdhuru, lakini muda si mrefu kuna mtu kamuita alafu kamgusa paji la uso pale, mwamba chali. Huwezi kuamini kwamba mshikaji aliganda naye pale pale chini, na bidada Joan alibaki ameganda pale pale. Tukirudi upande wa pili tunamwona huyu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Hambo alikosa namna ya kuweza kupata pesa. Alichokifanya kaamua kumroga rafiki yake pale ili mradi aweze kuchukua zile video za uchi, ili mradi aweze kufungua akaunti, aweze kumtishia yule bidada aweze kumpatia pesa. Basi kamfuata rafiki yake na kuweza kumwambia kwamba Jamal, Kuna kitu nahitaji unisaidie. Kuna mtu ananidai zaidi ya milioni 5. Nilikuwa naomba nifungue akaunti ya siri, alafu uweze kunipatia zile picha za uchi niweze kumtishia demu wako aweze kunipatia naira milioni 5. Si sawa? Basi mwamba akawa anakubali pale kwa sababu alikuwa tayari ameshalogwa. Tukirudi upande pili, tunamwona bidada alikuwa akijitambulisha pale kwamba mimi naitwa Hope na nimetumwa na mamako kuja kukusaidia. Alafu alichoanza kufanya, akaanza kufanya vimbwanga pale. Yani ni kwamba anamroga huyo mshikaji ili mradi asahau kila kitu ambacho kilitokea muda so mrefu, na huwezi kuamini kwamba mshikaji hapo alipo akiamka atamka akiwa amesahau kila kitu na hakuna kitu ambacho atakuwa amekumbuka. Tukirudi upande wa pili, huwezi kuamini kwamba Joan alikuwa akilogwa hapa, na huyu bishangazi kitu ambacho alikuwa akifanya, anazihamisha nafsi kutoka kwenye mwili mmoja kwenda kwenye mwili mwingine. Yani nafsi ya Joan anaihamishia kwa huyu bidada ambaye ni kipofu, alafu nafsi ya huyu bidada kipofu anaihamishia kwenye mwili wa Joan. Ghafla Joan akainuka pale. Yani huwezi kuamini kwamba alikuwa anahema vibaya mno. Naona mama, naona. Yani huwezi kuamini kwamba walifly kinoma noma, na bidada alichokifanya akawa ana enjoy vibaya mno. Kama unavyojua ni kwamba huyu bidada alikuwa kipofu na kwa sasa hivi kachukua mwili wa bidada Joan. Huwezi kuamini kwamba anaona kila kitu kwa sababu mambo yote yako sawa. Basi Bishangazi alichowaambia watoto wake wengine, akaweza kumwambia kwamba nilikuwa naomba muweze kutoka nje. Vipi mwanangu, naona sasa kila kitu kiko sawa eh? Yes, kiko sawa. Sasa nikwambie kitu kimoja, unamwona huyu? Yani mwili wake utakuwa kama umekufa kwa sababu hautafanya kazi hata siku moja, na hapo alipo hawezi kunyanyuka, na huu mwili inatakiwa uweze kuutumia vizuri kwa kuweza kufanya kazi zangu. Sawa sawa, nimefanya hivi kwa sababu ya kurahisisha vitu vyangu ili mradi viende sawa. Nadhani umenielewa. Yes, nimekuelewa. Basi hakuna shida na kuaminia sana mwanangu. Basi ilikuwa ni flag noma noma, na kilichofuata wakawa wanakumbatiana pale. Basi bana, huu ndio utakuwa mwisho wa episode yetu ya 5, na mwisho wa episode ya 5 basi ndo mwanzo wa episode ya 6. Cha msingi tu, kama ndo mara yako ya kwanza kuweza kujiunga pamoja nasi, basi hakikisha unaweza kusubscribe maandishi yaliyoko chini ya video hii upande wa kulia, ili mradi uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata episode ya 6 pale ambapo tutaipandisha. Na pia usisahau kulike pamoja na kucomment. Kwenye comment yako utaniambia unaitwa nani, unatokea wapi na maoni yako wewe ni yapi. Na wale wa maoni, ushauri pamoja na matangazo, namba ni ile ile ambayo ipo upande wa juu upande wa kushoto, 0755660003. Na pia usisahau kunifollow kwenye peji zangu zote kama vile Instagram, TikTok pamoja na Facebook kwa kuweza kusearch Genius Swahili Movies. Mimi ni yule yule Genius sauti ya Simba, na hii ni Genius Swahili Movies. Na siku ya leo nina ka challenge kidogo. Ingia YouTube search Kamba The Don featuring Baddest 47 Wanadhambi, alafu ibonyeze hiyo nyimbo, na baada ya kuweza kuingia huko ka comment kaandike hivi Genius Swahili. Ukishaandika hivyo hakikisha una subscribe na kuweza kulike. Ukifanya hivyo basi zikiweza kufika comment 100, basi mimi mapema sana nitawaletea episode ya 6 ya hii picha hata kabla wakati utakuwa bado haujafika. Bye bye, asante na chao.